Lakini kwa siku ya leo tuko na mwanadada Snura Mushi, yani mmoja kati ya watu watakuwepo katika siku ya wanawake duniani pale ndani ya Mlimani City, na ndio tuko naye ndani ya studio kwa siku ya leo. Snura Mushi, karibu na karibu tena.
Asante, asante, asante sana.
Ukisema Snura sema Mchaga anaimba singeli.
Mchaga anaimba singeli.
Mama ikai kama.
Lakini Snura hajakaa Kichaga eh?
Hajakaa Kichaga.
Hajakaa Kichaga kabisa. Kama watu wa pwani huko,
Yeah.
Sikia mzee Mushi huyo.
nimpeleke pwani huko.
Kila mtu ananiambia hivyo hivyo.
Eh.
Yani hujaonekana kama we ni Mchaga, yani kama Tanga Tanga fulani hivi.
Hujaonekana Kichaga.
Lakini ndio hivyo, sijui.
Imekuwaje sasa? Ni baba na mama ni Wachaga?
Hapana. Mama yangu mtu wa Dar es Salaam.
Mzaramu.
Mzaramo. Ah, si
Haswa.
Ndio maana basi, ndio maana
ndo hapo, ndo maana basi
Ila baba
basi.
umerudi kwa mama we.
sasa ni kutoka Mbegeni kule.
Kibosho Sambarai.
Kibosho, lakini wewe umelelewa sana da.
Umelelewa sana mama, sio?
Mimi nimekulia hapa Pada.
Ndo maana basi tusishangae.
Okay, ndio maana, okay. Snura, sasa hivi una watoto wangapi?
Ida.
Hamna, tunauliza tu, watu wanataka kujua Snura jamani. Snura ndo wao.
Basi Snura kitambo kidogo, lakini azeeki, urembo wake
Superwoman eh? Wala
Mimi na
mzuri.
kuzeeka kutaka tu, si ndio? Snura, una watoto wangapi sasa hivi?
Tukimtoa Talha una mtoto wangapi?
watoto watatu.
Watatu. Baba yao mmoja.
Hapana.
Wote watatu, kila mmoja na baba yake.
Kila mtu ana baba yake.
Wa kwanza babake mwingine, wa pili babake mwingine, huyo mwisho babake mwingine.
Yeah.
Pambe tu, haina shida, yani haina maisha. Yani hatuna mbambamba.
Kabisa. Eti hatuna mbambamba.
Yeah. Lakini huyu wa mwisho babake ndo ambaye uko naye sasa hivi. Yule yule baby. Okay.
Nani Mino?
Yeah.
Na wale wamedumu.
Sana. Miaka
Wewe na
Mino
mingapi?
mimi sasa hivi mko na miaka mingapi?
Miaka 4 na nusu.
Miaka 4 na nusu. Watu walisema mengi sana, lakini mpaka leo mpo,
Sana.
sio tu Ida, mara ya mwisho tunamfanyia interview Snura.
mmedumu.
Si wenyewe tulijua kabisa Mino atoboi.
Atoboi kivipi kwa mtoto wa Kizaramu na
Yani hawatodumu.
Tulijua watu hey.
Kichaga watu wadumu? Ya, yani
Hawatodumu.
Hivi hii kweli ya
unajua
Unakumbuka ile ulikuja naye?
siku nyingi huko yani
ya, lakini naomba nikuulize swali, pamoja na kwamba wewe ni superwoman ambaye umepitia katika makashikashi mengi wa huyu baba yake, huyu baba yake, watoto watatu baba zao tofauti, umepita kwenye mizingiti mizito kweli kweli, labda unamwambiaje mtu ambaye amekata tamaa naye alikuwa kama hivyo, lakini leo uko na mtu wako ambaye mmetulia mpaka sasa hivi?
Na mimi ndo nimekumbuka. Kiukweli kwa upande wa mahusiano au kwa upande wa mahusiano?
Mahusiano pia maisha kwa ujumla, kwa sababu waliongea vingi sana Snura, mpaka kesho wanaongea kutokana na umri wa mwanaume ule naye, si ndio?
Sana. Sana.
Kwamba yeye mdogo, we mkubwa na nini na nini, lakini mmeweza kuvumilia mpaka hapo mlipokuwa.
Sana, sana, sana. Sana. Mpaka sasa hivi mimi nimekuwa ndo mdogo, yeye mkubwa.
Okay. Mimi amekupita miaka mingapi kwani?
Kabisa.
Nisingependa kuzungumzia sana miaka yake.
Okay.
Ila nachoweza kusema, mwanamke jiamini.
Mmepishana. Ndio.
Fanya kile unachoona wewe kwako kinafaa, kwa sababu maisha ni ya kwako wewe, sio ya watu wengine.
Maana mwanaume handsome yule jamani.
Wengine watazungumza tu, lakini hawajui wewe ndani ukoje, na huyo mtu unaishi naye vipi, una enjoy vipi, mnaelewana vipi, mnasaidiana vipi.
Eh?
Wao wanaona juu juu. Kwa hiyo pia wakati mwingine usiwalaumu, kwa sababu wao hawako deep, hawajui ya ndani. Wao wanaona ile picha ya nje.
Ya ndani kweli.
Kwa hiyo wanavyoona picha ya nje, wanajudge kutokana na picha wanayoiona.